Nilikuwa ningeomba tu kwamba shehe atufahamishe kidogo tu kuhusu hili swala la mwezi, mkanganyiko wa mwezi.
بسم الله الرحمن الرحيم. بالنسبة لاختلاف المطالع، هذا كان موجود من عهد الصحابة رضي الله تعالى عنهم بعد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فلا بأس لو كان مثلا صام أهل مكة قبلكم أو صمتم قبلهم بيوم، لكن الذي أنصح ما دام أن البلد له مفتي وفتواه للناس جميعا، فأنصح بأن يتبع فتوى المفتي، فإنه يقرر هذا في الغالب بناء على بعض الناس من العلماء الذين معه، فأنصح بأن يرجع إليهم حتى تجتمع كلمة المسلمين جميعا.
Kitu ambacho Sheikh anasema yeye angelipenda kukuhusieni nyinyi, kwanza kawaweka wazi haya mambo toka zamani yalikuwepo. Hilo la kwanza. Ina maana hakuna haja sisi kuchukiana, kugombana kwa hili, kwa sababu hata wao hakuna pahala panapoonyesha kwamba pamoja na kutofautiana kwao, pamoja ni wanafunzi wa Mtume, lakini kuna sehemu walishikana mashati na wakatukanana kwa hili. Hilo la kwanza. La pili, Sheikh anasemaje? Kwa kuwa nchi ina mufti ambaye ndiyo kiongozi mkuu wa Waislamu. Mufti ni kiongozi mkuu wa Waislamu nchi nzima, popote pale, awe wa Saudia awe wa wapi, ndio kiongozi mkuu wa Waislamu. Na kwa vyovyote mufti lazima atakuwa ana jopo lake. Haiwezekani mufti akakosa jopo la maulama walioshiba. Anakuhusieni kwa kuondoa tofauti, kwa kuondoa faraka baina yetu, tumsikilize mufti pamoja na jopo lake, wana wachuoni, kile ambacho wanakubaliana na fatwa ambayo wanakupeni. Nadhani Sheikh amemaliza kujibu swali hilo.
Mwandamo wa mwezi wa Dhulhijja, Waislamu popote pale walipo duniani wanatakiwa wafuate mwandamo wa mwezi wa Dhulhijja. Waislamu popote pale walipo duniani wanatakiwa wafuate mwandamo wa mwezi wa Dhulhijja. Waislamu popote pale walipo duniani wanatakiwa wafuate mwandamo wa mwezi wa Dhulhijja.
Ambacho Sheikh anasema yeye angelipenda kukuhusieni nyinyi, kwanza kawaweka wazi haya mambo toka zamani yalikuwepo. Hilo la kwanza. Ina maana hakuna haja sisi kuchukiana, kugombana kwa hili, kwa sababu hata wao hakuna pahala panapoonyesha kwamba pamoja na kutofautiana kwao, pamoja ni wanafunzi wa Mtume, lakini kuna sehemu walishikana mashati na wakatukanana kwa hili. Hilo la kwanza.
Mwandamo wa mwezi wa Dhulhijja, Waislamu popote pale walipo duniani wanatakiwa wafuate mwandamo wa mwezi wa Dhulhijja. Waislamu popote pale walipo duniani wanatakiwa wafuate mwandamo wa mwezi wa Dhulhijja. Waislamu popote pale walipo duniani wanatakiwa wafuate mwandamo wa mwezi wa Dhulhijja.
Kinachoitwa mwezi wa kimataifa, kwamba eti mwezi umeonekana nchi fulani duniani alafu hukumu ya mwezi huo ienee dunia nzima. Kinachoitwa mwezi wa kimataifa, mwezi wa kimataifa haupo, hauwezekani, hautekelezeki. Mwezi wa kimataifa haupo, hauwezekani, hautekelezeki. Na hayo siyasemi mimi, wanasema mashekhe waliofanya mkutano nchini Saudi Arabia. Tena mashekhe wenyewe baadaye wakaandika saini zao wakaziweka hapa na wakazungumza wazi kwamba fama yadaihi alqailun min wujubi littihadi yauma as-sawmi wal iftar mukhalifun lima jaa shar'an wa aqla, na yale ambayo wanayadai wale wenye kusema kwamba eti siku ya kufungua na kufunga iwe moja duniani, madai hayo yanapingana na dalili zilizokuja katika akili na dalili zilizokuja katika sheria. Kwa basi mwezi wa kimataifa kwa mkutano uliokaliwa na mashekhe nchini Saudi Arabia haupo, hauwezekani, hautekelezeki.